Ibara, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa Karima Story, baada ya Karima Story bwana kuwa amekuja na kumsifia kweli kweli Harmonize Konde Boy Mjeshi kwamba ni mwanaume na nusu kwa sababu ya hii video ambayo inamuonesha akiwa anamsuka mwanamke wake Posh Queen, ambapo Karima Story akaja akasema kwamba Harmonize ana vipaji vingi sana, anasema raha kumsuka mpenzi wako, ila mbona kama bado anajifunza, yani Lena hawezi kunyosha vizuri mistari. So hapa anasema Karima Story kwamba raha kweli kweli kumsuka mpenzi wako, na Harmonize inavyoonekana ni kwamba ana vipaji vingi sana vinavyomfanya Posh Queen ya enjoy. Au akaja akasema kwamba sijawahi kulaiki video zako ila hii ya leo hapana, kwa kweli huyo baba anaweza kuishi popote duniani. Anasema kwamba mama mzachema barikiwa sana kwa kulea kijana kijasiri na kijeshi. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba nimelia sana mai wangu. Anasema kwamba hivi ndo ulisema nisubiri na mimi muda wangu utafika, una uhakika utakuwa kama huyu au bwana mbele bibi nyuma. Jamani. Huyu akaja sasa kwamba mwanaume wa ndoto zangu ndo huyo. So huyu hapa anasema Harmonize ndo mwanaume wa ndoto zake. Pata mwanaume kama huyo. Kwake itakuwa ni safi. Kwa sababu kwamba achana na muziki Harmonize, fungua saluni mzee. Kwa sababu kwamba sasa si bora Konde anajua, mimi hata kibutu sijui. Kwa sababu kwamba nyie akipenda anapenda kweli, yuko kama mimi yani. Akaja akasema kwamba mie hata sijui ninaanzia wapi kushika nywele. Kwa sababu kwamba oho, asuni mwamba anafungua saluni. Kwa sababu kwamba hajasuka yeye, angalia hiyo video ya pili alivyokuwa anasuka vidole kama anachambua mboga. Akaja akasema kwamba tunajua akimaliza hapo nini kinafuata. Kwa sababu kwamba vidole vyake tu havijui kusuka, tumepigwa. Hasa kwamba Makonde wote peponi wanajua kupenda mpaka raha. Kwa sababu kwamba si yeye aliyesuka bwana, japo wapo wanaume wanaojua kusuka. Kwa sababu kwamba ndio maana hata Wolper anamkumbuka kila mara kuwa ni mwanaume anayejua kupenda sana. Wolper hii ni kitu alishawahi kusema kwenye ilikuwa ni press anatambulisha, alikuwa anatambulisha ubalozi, kitu kama hicho, alikuwa amepata ubalozi. Kwa hivyo akawa ameulizwa kuhusiana na issue ambayo iliweza kutokea kati ya Harmonize pamoja na Rich, yani mume wake. Akasema Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana. Anajua kupenda sana, akipenda anapenda kweli. Kwa hivyo kama kweli Rich Mitindo alizungumza na Posh mbele ya Harmonize, ni halali Harmonize ampige au amchimbe mkwala Rich, kwa sababu Wolper anasema Harmonize anapenda kweli kweli, lakini pia akamtetea na mume wake kwamba mume wake pia si mtu wa hivyo wa kutafuta ugomvi, kutafuta shari, kuzungumza na wake za watu hivyo. Au akaja akasema pia kwamba kuna kamera ya Harmonize na kamera ya TBC, ukweli na uhakika, kumbukeni kutofautisha kamera. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa sisi tunaojua kusuka tunaelewa hajasuka yeye, eti kuishika tu nywele hawe, hata kuishika tu nywele hawezi. Akaja akasema haina haja ya kwenda saluni kwa sababu kwamba hakuna msusi hapo, msusi ameshika kamera. Akaja akasema hajui naongea kama msusi, hajamsuka yeye. Kabisa, angalieni vizuri. Kwa sababu kwamba yani muda basi, yana muda basi, hivi vitu hakuna kwamba hivi vitu hakuna mwanamke apendi kufanyiwa. Kwa hivyo asituringishie sana. Yakaja akasema Poshi iko kichwa hapo nyuma imekaa kama TV ya kichogo nchi 14. Kwa sababu kwamba hebu vuta picha hawa watu. Kwa sababu kwamba leo mstari unyoke hivi hivi, unadhania kusuka ni kama kuandika umbea. Anasema kwamba Lena mstari unyoke hivi. Anasema kwamba unadhania kusuka ni kama kuandika umbea. Kwa sababu kwamba kazi mimi kupitwa na Harmonize kusuka sijui mara gani. Kwa sababu kwamba hajasuka yeye kwa msusi, hata vidole anavyoweka hawezi fika hata kati. Hapo tumepigwa. Yeye akaja akasema ngoja nimwambie bebi wangu aanze klasi ya kusuka, nisiwe naenda saluni. Huyu akaja akasema kwamba hapana, hawezi suka hivi, nakataa. Huyu akaja akasema kuna mtu kasuka huko sahihi kabisa mai wangu, ndio maana vidole Havitulii. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hata ukitazama kwa makini ni ujanja ujanja tu wa kutengeneza video. Kwa sababu kwamba ni kweli ukishika ushikaji wa, kwamba ni kweli ushikaji wa nywele tu unajua hajasuka yeye. Kwa sababu kwamba nywele imeshikwa kaa katani. Pia akaja akasema ni sahihi kabisa, ukiangalia vidole ukiangalia kwenye video alichosuka na alipomaliza ni mikono miwili tofauti. Kwa sababu kwamba wanaojua kusuka tumegundua muda tu, yani kwanza kasuka huyo msusi alafu akakata kwamba alafu akakata mstari wa nywele wa pili, ndo Harmonize akaomba arekodiwe. Baada ya kufika kati akafumua akaendelea msusi, alafu Harmonize akaomba ajifanye anakata mstari huku anarekodiwa. Mwisho wa picha akamalizia msusi, Harmonize akaomba amalizie mkia. Anasema nywele tofauti kabisa ise. Mimi akaja sasa kwamba mimi ndo nimesuka. Huyu akaja akasema kwamba umemaliza yote, yani na kuunga mkono 100%. Kwa sababu kwamba Harmonize ndiyo ndoto ya kila mwanamke hapa duniani. Huyu akaja akasema hujakosea ise. Kwa sababu kwamba sana tu. Kwa sababu kwamba kwa muda wa miezi 3 baada ya hapo haitajiki tena. Kwamba bwana Harmonize ni anapenda miezi 3 tu, baada ya pale ndo hivyo anakuwa hahitajiki tena, anakuwa ni mwanaume wa hovyo. Kwa sababu kwamba kamera za TBC zilitudanganya, kumbe wazuri bwana. Kwa sababu kwamba huo umeshindikana. Huyu akasema pia kwamba yatima wa mapenzi hatuna pa kukimbilia, kila sehemu kuna ulinzi. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu niache, nina kichomi mie. Sasa kwa nini ulinzi? Huyu akasema kwamba ukute Harmonize ni Masai, maana sisi wa Masai kwa kusuka ni wa moto kweli kweli. Yakaja akasema siku nipate wa hivi nitaenda Kariakoo kulia kwanza.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.